Mimi kama mimi nikienda kujisaidia natumianga tishu.
Ndio.
Mbona nyinyi uprefer maji?
Haya, swali lingine hapa. Anauliza yeye kama yeye wakati anaenda kujisaidia anatumia tishu. Mbona sisi tuna prefer maji? Kitabu cha 23:9.
Huyu jamaa anashidaga kunikula kichwa. Anasema ati fungu la kumi unafaa upatie pasta ama usaidie watu wana huko kijiji wale hawana
Pasta.
Usaidie.
uwezo.
Saa hizi nipate jamaa ako na shida, badala ya nipeleke ile 10,000 kwa kanisa, sinisaidie huyu nayo.
Kabisa kabisa, hiyo ndio inafaa sana. Huyu ako right sana.
Tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao.
Nwaigua koguo ngoma ikihoya Jesu ikimwira, turakuhoya ututware tuingire ki ngũrwe-inĩ iria. Koguo ngoma cienyewe nĩcio ciendaga kũingĩra kĩ
Nguruwe.
Na nĩkĩo ũiguaga ũngĩrĩa ngũrwe we nĩ wakaribisha ngoma to ciendete mũno. Ngoma ciendete mũno ngũrwe.
Rĩu ngoma maiyũire haha.
Na mũndũ ũkũrĩa ngũrwe rĩ no arĩe nginya mbĩa. Rĩu tiga we warũga tũmai. Mũndũ ũngĩrĩa ngũrwe rĩ, mũndũ ũngĩrĩa ngũrwe rĩ no arĩe nginya gabĩa.
Wagenia.
No ĩnjĩkĩragwo nĩ
Ukiangalia paka, panya umweke hapa na nguruwe umweke hapa, ni
no ngũrwe ĩragwo
Guy iko na ugonjwa mbaya sana.
brother from another family. Sikiliza maandiko 66.
hakuwagi na ugonjwa.
Huyu anasema nguruwe haina ugonjwa.
Kai, hakuna mnyama ana magonjwa mengi. Soma sayansi, hata sayansi. Enda ulize daktari wa veterinary.
Hapana, hata wewe wana
Hakuna mnyama akona maradhi mengi kuliko nguruwe.
ndio wanasema haina maradhi.
Sikiliza sasa.
Lakini
Eh.
nauliza swali.
Hebu.
Songea tu, songea.
Na ũkũria ndiĩ ndĩrakũria.
Aha.
Nguruwe ni mnyama mzuri sana.
Aha.
Ukiangalia nguruwe ako na digestive system ambayo ina digest non toxic to toxic to non toxic.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ikikula kitu kibaya, kile kitu kinakuwa kizuri.
Aha.
So huwezi sema mtu anakula mavi na at the same time unasema nguruwe ni mnyama mbaya. Hata
Si ni maandiko, ni maandiko.
Sio mimi, ni maandiko, ni Biblia.
binadamu anaweza kuliwa. Unaona, binadamu anaweza kuliwa pia.
Ndivyo hivyo, mtu ambaye anakula nguruwe anaweza kula mtu, kwa sababu nguruwe kama ulivyosema ana function kama mwanadamu, si ni kweli?
Si ndio? Hebu nikuulize.
Si nguruwe ana faction kama mtu.
Nguruwe na mundu matihanaine.
Kuna wanadamu, kuna watu ambao wanakula mpaka panya, si ndio?
Eh?
Kuna watu wanakula panya.
Ndio.
Iwapo kiumbe chochote umekisafisha na umeamini kiumbe ni kizuri for eating or consuming, it's good and well.
Eh. Eh.
Wapi?
So hufai kuingilia.
Kulingana na wewe, lakini kimaandiko sikiliza, kimaandiko sikiliza, hiyo ni maoni yako.
Eh? It is based on the choice we want.
66:17 Isaya.
66.
Unajua sisi hatufuati maoni, tunafuata vile Mungu anataka.
Pia maandiko yaliandikwa na binadamu.
Unajua hata umbwa ako na
Kwa hivyo uamini maandiko eh.
Tunaamini, lakini kitu ambacho unasafisha.
subiri kwanza, hata umbwa ako na digestive system mzuri sana. Mbona mkulagi umbwa? Nĩkĩ gĩtũmaga mwage kũrĩa ngui?
Nĩtũmĩrĩaga ngui othe.
Na ngui nĩ njega kũrĩ ngũrwe.
Ngai.
Thikĩrĩria maandĩko.
Aya, 66 ngapi?
Ndũthiĩ ũruge thabu tũciondie.
Ndugu yangu, sikiza. Ngorie, nguruwe,
66 ngapi?
Wacha tusome hii alafu ulize.
nguruwe.
66 17.
66:17.
Ĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa ũria kĩũria mbere yakwa nĩ.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao,
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
ndio, ndio, makiria nyama ya ngũrwe na machukizo na makaria nginya mbĩa. Mungu anasema mtakoma, hiyo mtaacha.
Kukoma ni nini?
Haya, uria kiuria.
Ngũragia atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ ta Akristiano rĩ, nĩ twendithagĩria aithĩramu thigũkũ njega, no aithĩramu matitwendithagĩria Merry Christmas nĩkĩ?
To Merry Christmas gũtirĩ thigũkũ ĩtagwo Merry Christmas thĩinĩ wa Biblia.
Na ĩyo ĩtagwo kĩrĩa ĩtĩtwo Bibilia-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo idi ĩ.
Idi Idi 9:5 kitabu anasema wao huwa wanatakia Waislamu sikukuu njema, ile sikukuu ya Idi. Mbona sisi Waislamu hatutakiagi Wakristo sikukuu njema ya Christmas, Merry Christmas?
Merry Christmas.
Kwa nini? Sasa sikiliza, Idi iko kwa Biblia. Mtu atakaye nionyesha Christmas ndani ya Biblia, mimi nampatia zawadi nono. Soma andiko.
Anasema iko.
Nitakuja kwako mzee.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Mtafanya nini? Sikiliza Biblia.
Mtafanya nini katika siku ya Biblia?
Aha.
Mtafanya nini katika hiyo 5:9-5?
Aha.
Mtafanya nini Katika mkutano wa Idi. Wacha nisome vizuri. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Maana
Kwa maana tazama, wamekwenda zao ili kukimbia uharibifu.
ili kumbe wanaosherehekea Idi wamekimbia uharibifu, wamefunga Ramadhani. Na Idi ni karamu ya Bwana. Sikukuu ya Idi iko kwa Biblia, Hosea 9:5. Krismasi iko wapi?
Wacha
Kuna mzee anasema iko.
Mzee amesema iko.
Hebu nimkaribie.
Karibu, karibu, karibu.
Yeremia 52 mstari 31.
Karibu, karibu, karibu.
Karibia.
Jeremia 52.
Ati unasema Idi iko?
Sitaki kushikuliwa na hii kitu.
Sasa anakwenda anatoroka sasa tena.
52 mstari wa 31.
Anasema Christmas iko 52:31.
Jeremia 52 34.
Haya, soma iki. Jeremia 52:31. Anasema hapo ndipo sikukuu ya Christmas wanasherehekea.
Ndio hiyo tunasherehekea, ndio hiyo tunasherekeanga hiyo.
Wanasherehekea hiyo.
52:31.
Sikilizeni ile wanasherehekea hawa.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil Marodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. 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 Aha. Aha. Akamtoa. Akamtoa. Kwa hivyo hawa wanasherehekea mfalme wa Yuda kutolewa gerezani, ambaye si Mkenya, si Mtanzania, ni Muisraeli. Sio Yesu, sio Krismasi kuzaliwa kwa Yesu, ni siku ya kuachiliwa mfungwa, ndio wanasherehekea wao.
Okay.
Mungu aliachiliwa.
Naam, narudi kwako,
Wacha ulize.
Swali ilikuwa hii, ilikuwa lipi?
Songea karibu hiyo.
Ilikuwa lipi?
tusikie sauti yako.
Nimekuwa confused kidogo. Ngoja kwanza nitafikiria the swali la Yohana.
Kuja, kuja, kuja hapa.
Haya, sikiza, sikiza.
Kuja karibia.
Hapana, hataki kuona hii kitu.
Basi sasa hiyo inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu hiyo.
Mkristo anasherehekea, Mkristo anakula nguruwe.
Hiyo inakuwa gurumu.
Na Muislamu naye anakula nguruwe. Na wewe mwingine hapana, sio nguruwe, ngamira.
Hatukuli
Kamera inakula na inakuato na inakula inachagua, lakini inakuato.
Ngamia.
Unaona mali tumekosea. Sisi Wakristo tumekosea kuangalia kwato, lakini inakula, lakini tumekosea hapo.
sisi, hatujakosea kula ngamia kwa sababu
Ngamĩra nĩ ĩcokagia makambĩ.
Akwambie ni ile iko na
ithuĩ tũtihĩtĩtie nĩ thikĩrĩria ĩni nĩcokagia makambĩ ngamĩra.
Ngamĩra nĩ ĩcokagia makambĩ.
lakini inakuato.
Haya.
Nĩ ĩkoragwo na mũico.
Ngamia anarudisha.
Which science? Which science?
Sisi tunakula ngamia kwa nini?
We reke ngũrie kĩũria.
Ni Rumi na tamani na Rumi.
Hai.
Ngũrwe rĩ, ngamĩra nĩ yonaga mweri.
Nĩ nyoto igĩrĩ ta kĩrĩa.
Naona
Na ngũrwe nayo nĩ yonaga. Na inyuĩ nĩ mũrĩaga ngũrwe, mũrĩaga ngamĩra na ithuĩ tũkarĩa ngũrwe.
Hana
Nĩ kĩĩ kĩũru? Githĩ tũtihanana?
inakuato.
Tiana ine anasema ngamia na nguruwe ziko same. Anasema wao wanakula nguruwe na sisi ngamia, so tunafanana. Sisi hatufanani. Kwa nini? Kwanza siku hizi hata nyinyi wa Kristo mmegundua ngamia ni dawa. Unakuta supu ya ngamia dawa, mkojo ya ngamia ni dawa. Ndio mathugumo ma nguruwe one waga gukua.
Ungekuwa nguruwe
Ndio gukua. Sasa kwa nini tunakula ngamia? Twende 3:4 kitabu cha Mathayo.
Muya.
3:4 Mathayo.
Ona Johana Mũbatithania nĩ arĩaga ngamĩra, nĩkĩo na ithuĩ tũrĩaga. We ũrĩaga ngũrwe ta mũnabii ũrĩkũ warĩire ngũrwe? Nĩ ũrĩkũ?
Na Yohana mwenyewe
Naye Yohana mwenyewe.
alikuwa na vazi la singa za ngamia.
Aha. Yohana alikuwa na vazi la singa la ngamia.
na waliumbiwa wapi?
Kama anavaa vazi la singa la ngamia, nyama amepeleka wapi?
Ni Mungu aliwaumbia wapi?
Yohana alikuwa anakula ngamia. Nyinyi na ni mtume yupi alikula nguruwe?
Ehe. Na Johana aliumbwa na nani?
Na si
Aliumbwa na Mungu.
Na aliumbiwa nchi gani?
Na sisi tuliumbwa na nani?
Na Mungu.
Sasa tulitoka wapi? Pahali moja kwa Mungu.
Kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa hivyo hizo ni dini.
ni dini zinatuseparate.
Hawa ndugu zetu hapa, niko na ndugu yangu hapa, hata kusikia nguruwe ni haramu, lakini nguruwe ndio mnyama mchafu zaidi na mwenye maradhi zaidi duniani.
Ni dini na imani yetu.
So hata ukisisitiza, Mungu ndiye amekataa.
Ni haramu. Nguruwe ni haramu. Na ngamia ni haramu. Na kuna samaki kuna magamba.
Naam, kuna swali pande hii, maana yule mzee anaongea kando huko.
Okay, nauliza.
Eh,
Nguruwe na mbwa si wako katika familia moja?
nguruwe na
Na mbwa ni familia moja?
hapana, famili moja ya nguruwe ni panya.
Aha.
Panya ndio famili ya nguruwe.
Okay. Okay, good. Nimeelewa.
Ameelewa. Kwa hivyo ashaelewa. Nani anataka kusilimu twende msikitini saa hii? We kase, acha kufunga uso, twende msikitini.
Ya, sio leo.
Kwa nini sasa?
Eh? Si nitakujulisha. Nitakujulisha siku.
Kuna mwingine ako na swali hapa.
Wewe umezaliwa na nani?
Naona kwamba maswali yamekamilika. Swali lililobaki ni la mzee huko.
Sisi tunakula ngamia.
Ngamia ni dawa.
Ngamia ni dawa. Sasa nguruwe ni dawa bado.
Wapi? Wapi?
Ngamia ni dawa ya kitu moja.
Nguruwe itakuua.
Sikiza, ngamia kitu moja ni dawa yetu. Kwa waganga watu wakisema hivyo mnapiga pande ya Korana wanaenda.
Waganga wanaenda,
Kwa hivyo majini wanaenda. Hebu angalia Mombasani sasa.
Huyu hatujamuelewa.
Hatujakuelewa.
Huyo hajaeleweka hata kidogo. Yeye anaongea waganga, sijui hajaeleweka. Naam.
Tuiguaga atiriri, rĩmwe nĩtũĩ atĩ nĩ marĩ ciĩko njega na cia tha, no harĩ handũ matũmakagia atĩ nĩ mathiaga rĩngĩ ũkaigua atĩ handũ atĩ marenda gwĩka atĩ nĩo mahũra andũ makua aingĩ, tũkarigwo hau rĩ kũripũra nĩkĩ gĩtũmaga meke ũndũ? Tũiguaga nĩ marĩ ciĩko cia tha na njega, tũiguaga ona nĩ marĩ kĩrĩa ũngai ũrĩ gũkĩra Akristiano, no ne mau no tũrikagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwakinya handũ ha kũripũra maripũra?
Okay.
Hau no twende mũtũtarĩrie.
Anauliza, anasema anasikia Waislamu wana huruma na wanafanya mambo ya huruma, lakini kwa nini Waislamu ikilipuka mahala pakilipuka watu wamekufa, wao ndio huwa wamelipua? Hiyo ndio swali, swali la msingi. Kwanza, kitu cha kwanza, Uislamu haujafundisha kwenda kuua ovyo ovyo kila sehemu. Ona warucire ikonia rĩ hatiagaga kĩmwe gĩkuatia Kĩbuthu.
Kĩbuthu.
Rĩu aya kũripua nĩ kĩwaru kĩbuthu. Thikĩrĩria Korani ĩrauga atĩa, 5:33 Qurani.
5:33 Qur'an.
Ndio.
5:33.
Naam.
Inasema hivi: basi malipo ya wale wanapo enyi mlioamini.
30.
30, 32. Kwa sababu ya hayo tukaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo Mungu aliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba
atakayemuua mtu bila ya kuua mtu
ũrĩa ũkoragaga mũndũ ũtoragĩte mũndũ
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
ka mũndũ ũtahĩtĩtie thĩinĩ wa thĩ,
basi ni kama ameua watu wote.
Ũngĩũraga mũndũ ũtarĩ na mehia harĩa ũkoraga nginya kana ta gaka matiratiga, we ũkoragwo ũhana ta woraga andũ othe thĩinĩ wa thĩ kũringana na Korani.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi,
Na ũngĩtiga mũndũ aikare arĩ muoyo, ukiacha mtu hai kumsaidia kuishi,
ni kama amewacha hai watu wote.
Ni kama umeacha hai watu wote. Kwa hivyo Uislamu haujakubali kwenda kuuaua ovyo ovyo. Tena unasema nini? 17:31. Hiyo mambo ya kuua mtu, mtu anauawa yule ameua mtu. Na kama ni vita, unaenda kupigana battleground na yule anapigana na wewe na wanajeshi. Sio unakuja hapa watu wa pikipiki wanatafuta biashara yao kidogo, unakuja unaua. Kama wewe ni vita, enda ukapigane na jeshi huko. Unapigana battleground. Na katika Uislamu imeharamishwa kuua wamama, kuua watoto, kuua watu wazee na kuua mtu ambaye amegeuka anakimbia. Mundu ũrorĩra haro ufalii kuua. Inatakana, yani kama ni vita ni ile battleground one on one, Ile mnafesiana na mtu yeye ukikosanisha atakumaliza, na wewe ukikosanisha, yani na yeye akikosanisha utammaliza.
One on one.
Lakini ile ya kuua watu ambao upigane na wao haikubaliki. Soma andiko.
Huo ni uoga.
Huo ni uoga.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Unaona, ndukorage kiria Ngai agirĩtie kũragwo, na Ngai nĩ agirĩtie kũragwo mũndũ ũtarĩ na hatia.
amekataza kuiua.
Waita thakame no ũkarĩha. Mũti atĩ ndakũraga atĩ nĩ ndona ũthamaki wa tene na tene.
Acha.
Nikikuua hakuna nini.
Kwa hivyo wale wanameza mabomu wanakuja
Hawa ni watu waovu.
Hao ni waovu.
Sio Waislamu watu wamekubali hiyo.
Kwa hivyo hakuna Muislamu anakuanga.
Sasa kama ingekuwa hivyo hatungekuja kuhubiri, tungekuja na mabomu tuwapige tuende peponi. Unaona? Lakini sio hivyo. Uislamu ni amani. Ndio nimesema Viazi zikiwa ndani ya gunia lazima kutakuwa na moja imeoza.
Ũguo ndĩra mũgũra atĩ woragana atĩ ũgakora itu anga 10 na igana Oh.
Ah, unaenda motoni. Unaenda motoni.
Hapa
Hakuna pepo ya kuua watu ovyo ovyo.
Hapo tumeelewa.
Kwa hivyo hakuna sheria kama hiyo.
Hakuna sheria kama hiyo.
Hakuna sheria kama hiyo. Zile ni makundi za kigaidi za kutafuta interest yao.
Niguo tũramoria makauga atĩ gũtirĩ sheria ta ĩyo.
Wanatafuta interest yao. Ni wakora tu. Wale ni wakora wanatafuta their interest.
Oh.
Sio Uislamu.
Sio Uislamu.
Maana siku zote misikiti iko kama hapa Nanyuki nini. Hawa jamaa wameanza juzi juzi, sijui 2000 and sijui na 10. Kabla ya hapo tulikuwa tunaishi kwa amani. Wao ndio wamekuja wameanza haya mambo. Kama ni Uislamu, si tungekuwa tulianzaga kufanya hiyo mambo kitambo.
Kitambo.
Lakini Uislamu inatufundisha tuishi kwa amani na tupatie tuheshimu jirani. Na ndio utakuta majirani wetu ni Wakristo. Sasa utaua jirani yako?
Hapana.
Na unaambiwa leo hata kama jirani yako ni Mkristo, hafai kulala njaa na wewe uko na chakula. Akilala njaa na wewe umeshiba, utaulizwa na Mungu. Haifai. Kuna haki ya jirani. Na jirani tunaambiwa ukitaka kujua jirani yako uhesabu nyumba 40 kulia, hao ni jirani zako. Nyumba 40 kushoto, hao ni jirani yako. Nyumba 40 mbele na nyumba 40 nyuma, hao wana haki zako. So huo ndio Uislamu. Nadhani mmenielewa.
Tumekuelewa.
Kabisa kabisa. Kuna mwingine ako na swali kabla tuelekee msikiti sisi? Tunaona wametuelewa vizuri na tunakomea hapa katika
Uko na kaswali kamoja. Ako ni
Kaswali kamoja sio kabaya.
Sasa kwa nini huwa mnavaa tu kofia mkiwa kwa kanisa na mwanaume hafai kufunika kichwa akiwa ndani ya kanisa?
Asante sana. So hako kaswali kamoja kanasaidia.
Sio kanisa.
Anauliza kwa nini tunavaa kofia tukiwa msikitini na mwanaume hafai kuvaa kofia akiwa msikitini. Ama kufunika kichwa. Hebu kwanza hiyo ya kufunika kichwa, soma Wakorintho wa kwanza 11:5. Wewe ni wathomire rĩandĩko ũru. Ulisoma vibaya, ũgĩtaũkĩrwo ũru. Ũrauga atĩa? Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 11:5.
Ndio. 11:5 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi 11:5.
Wakorintho wa kwanza.
Bali kila mwanamke tuanze nne. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu
Kila mwanaume anaposali au kuhutubu
naye amefunika kichwa, anaibisha kichwa chake.
naye amefunika kichwa, Nĩ kũhumbĩra kĩongo nĩ gwĩka atĩa? Kũrĩ gwĩkĩra ngũbia na nĩ kũrĩ kũhumbĩra kĩongo. Ta rĩu kwa mfano Reke hanini hũthĩre gaka.
Yeye mwenyewe.
Nimefunika nini?
Kichwa.
Uso. Ah, wewe yote paka uso ni nini?
Kichwa.
Nimefunika nini? Uso. Hii ndio kufunika. Lakini hii ingine nimevaa nini? Kofia. Kwa kuna tofauti ya kufunika kichwa na kuvaa nini? Walawi 16:4.
Walawi 16
4.
Eh?
16:4 kofia ino. Ino yale kuo.
Haya, walikuwa wakitembea ndeve.
Ino kofia yale kuo. Wewe ndio ũrauga gũtiarĩ. Ino haha. Walawi 16:4.
Hata mzee anataka kusema walikuwa wakitembea uchi. Ngapi mwalimu?
4.
16:4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atavaa ile kanzu kama hii huyu amevaa. Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio.
Atafunga ule mshipi wa kitani kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Kofia ya kitani. Ona ĩno ngobia ĩtakĩrĩ njũru. No ĩno nĩ ya haro. Nĩ iria ciatũmĩkaga nĩ Daudi ciathondekagwo ũguo. Ĩno yarĩ ngobia ya haro. No ĩno nayo rĩ nĩ ngobia ya ihoero. Inaitwa kofia ya kitani, ngobia ya tama.
Hayo ndio mavazi matakatifu.
Hayo Kumbe kofia ĩno ni mavazi Kwani nitatoa mavazi matakatifu mahala patakatifu?
matakatifu.
Kofia zote.
Hiyo ni ya vita.
Hiyo ni ya vita hiyo. Hiyo ni ya Al-Shabaab.
Hata ni ukora ukora.
Ni ya vita ilikuwa inatumika.
Hapo kwa imeandikwa ni ya vita.
Andiko limetoka kidogo, lakini Daudi alikuwa akivaa kofia hiyo imechomoka hivi.
Hapana,
wakati anaenda vitani.
Kwa kitabu.
Wewe elewa hivyo. Tutakusomea siku nyingine. Kwa hivyo nashukuru na nimefurahi kwa maswali ya ndugu zetu hapa ambao wanazidi kuuliza. Naam.
Sasa kama sasa hivi si mko hapa kwa msikiti yenu, mbona mkiwa na msaada mnaangalia Waislamu, hamwangalii Mkristo wao wa kawaida?
Neighbors.
Neighbors sawa wengine.
Mimi nashangaa, mimi sijui hapa, lakini mahala ninapoishi misaada ikija huwa tunagawanyia Waislamu na Wakristo, huwa hatubagui. Hiyo ndivyo inakuaga, kwa sababu katika Uislamu unaambiwa uwakirimu pia majirani zako. Hiyo ni haki ya jirani. So mimi mahala ninaishi, sisi misaada ikija kwa msikiti hatupatiagi Waislamu peke yao, huwa tunapatia pia wasiokuwa Waislamu. So hapa mimi sijui, lakini sehemu ambazo nimeishi najua kwamba hata ukimpatia Mkristo ni sawa, hata kupatia Mkristo sadaka sio makosa.
Basi hapa kwetu kuna discrimination ya Christians na Waislamu.
Pengine tutawakumbusha, unawapatia neno la Mungu, tuwaelekeze, tutawaelekeza, tuwaambie haifai kuwa hivyo, inafaa tuishi na Wakristo kama madugu Inshallah.
madugu na madada.
Kwa hivyo hakuna neno. Karibu sana. Maswali ime Naam.
Binadamu. Aliumba wote wakiwa sawa.
Naam.
Tofauti ya Waislamu na Wakristo inakuja ila juu ya Muhammad na Yesu.
Mimi nadhani Muhammad na Yesu hakuna mtu alikuwa na tofauti. Tofauti inaletwa na mimi na wewe, kwa sababu wewe ushawaisikia mahala ati Muhammad alimpiga Yesu?
Hapana.
Ama Yesu anampiga? Hauwezi sikia. Yesu na Muhammad hawakuwahi kuzozana hata kimaandiko. Kuzozana tunazozana sisi. Ukifuata Yesu, mimi leo naweza kukuambia hata usifuate Muhammad, nikuambie fuata Yesu, anatosha. Kwa sababu ikiwa ukifuata Yesu utakuwa umefuata Muhammad, kwa sababu wale hawapigani, sisi ndio tunapigana. Kinyume, wewe unaona tofauti ya Muislamu na Mkristo, hujaona tofauti ya Mkristo na Mkristo. Kuna PCA, KAG, CPK, Catholic, wao wenyewe wanadamu wanahitilafiana na wote wanaamini yule yule Mungu moja.
Mungu tu Allah,
Lakini kimaandiko hawa manabii wote walikuwa dini moja. 42:13 Qur'ani.
42:13.
Hawa manabii hawakuwa na matatizo, sisi ndio tuna matatizo.
42:13.
Naam.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Bismillahirrahmanirrahim. 42:13.
42:13.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Sheria ile tunafuata ni ile ile ilikuwa na Nuhu, ndio kafunuliwa Muhammad,
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyowahusia Ibrahimu, Musa,
ndio alihusiwa Ibrahimu, na ndio alikuwa nayo Musa, ndio aliyokuwa nayo Yesu, wote waliambiwa wasimamishe dini moja,
Isa yani Bwana Yesu, kwamba simamisheni dini, wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini,
wala wasiwe na tofauti. Na ndio nakuta leo wewe ni Mkristo, lakini Yesu duniani unajua hakuacha dini inaitwa Mkristo. Hakukuwa. Ukristo umekuja baada ya Yesu ameenda.
Really?
So hao mitume hawakupigana, sisi ndio tunakuja Kupigana.
kupigana.
Ukristo unaanza wapi? 11:25 wa Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume.
Hakukuwa wakati wa Yesu. Hata kanisa hakuna. Kanisa ya kwanza ni ya Catholic, inaitwa St. Peter. Anaongoza Pope Francis. Hiyo ndio kanisa ya kwanza duniani. Soma andiko
11:25. Inasema hivi.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata Barnaba alipokwisha kumuona Sauli akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
Ikawa Paulo na Barnaba walikaa Antiokia mwaka mzima.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Na kuwafundisha watu wengi.
Na wakafundisha watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Kwanza hapo Antiokia.
Kwanza hapo Antiokia. Hapo ndipo wanaitwa Wakristo. Lakini Uislamu nao haujakuja juzi. Uislamu ulikuwako kama ni mashekh walikuwa hata zama za Nehemia katika Old Testament. Ukisoma Nehemia 12:40. Uislamu haujakuja juzi. Sikiliza maandiko.
Nehemia 12:40.
12:40 Nehemia.
Inasema hivi.
Ndio.
12 40 Nehemia.
40.
Inasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Nehemia Alikuwa na mashehe. Hiyo ni miaka mingi kabla ya kuzaliwa Muhammad. Mashehe wako. Ukienda katika koti za Nyeri, kule High Court, maana Nyeri kuna hata High Court pale, utakuta kwamba kuna ofisi, kuna koti ya chief, ya kadhi. Kuna kadhi court. Ukirudi katika Biblia unakuta kadhi alikuweko hata kabla ya kuzaliwa Muhammad na kabla ya kuzaliwa Yesu. Hebu enda Ezra 7:25.
Ezra 7:25.